Yo, ladies and gentlemen, guys, kwa sisters, it's about the time kuweza kujua what is popping kwa kipande cha game la muziki Bongo Flava. Hii inaitwa All in All aka A in A. Daddy father of six babies right now nipo hapa natemea upepo kwa kipaza. Yo, say what? Say poa. Leo tupo na bonge moja story ambayo inamhusu bidada CEO with the African Princess. Yo, kama mwezi mmoja hivi uliopita kulikuwa kuna bonge moja ya competition. Nani ni bora na nani aliweza kuumiza katika ngoma ambayo waliweza kuiachia kipande kama cha mwezi mmoja hivi uliopita. Upande wa huku ulikuwepo ni NANDY featuring King wa Bongo Flava, hapa iliweza kutoka DAH Remix. Hey, kwa upande huu hapa wa pili tukakutana na mtu mzima Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz akiwa amewapa mashavu ya kushanto, Jay Melody, bila kumsahau Mr Blue, Babylon Baisa. Ai, zote hizo ngoma zilitoka tuseme kama kitaa cha muda mmoja hivi, and end of the day watu wakawa wanataka kuweza kujua ipi ni the best. Kukaa kuna competition sana pande ya YouTube benga pale kuweza kujua ni nani ambaye yupo trending. Oi, NANDY akaongoza alafu Simba la Masimba Dangote akafata. Right now da imezidi kuwa da, cause baada ya kuweza kutoka hiyo hapo remix na mtu mzima Kiba, bidada NANDY the African Princess CEO alikuja na bonge moja ya big announcement kuhusiana na issue nzima ya remix ambayo inatarajiwa kuweza kuja, na hapa naizungumzia ile DM ambayo Usher Raymond alimDM bidada NANDY kumplease kuhusiana na kumwomba kolabo ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la DAH. Oi, sio poa. This time around nimekuja tena hapa Daddy Father of Six Babies kuweza kukwambia what is going on kwa pande ya bidada the African Princess NANDY. Oi, masaa 19 hivi yaliyopita nimeona bonge moja ya teaser katika YouTube channel ya kwake bidada NANDY, nikasema ngoja kwanza nifungue, and nimefika pale, moja kati ya kesi ambayo nimekutana nayo ni remix ambayo humu ndani wamehusika washikaji ambao wanapasua ile kinoma noma katika game la hip hop kuanzia kitaa hiki hapa cha 255 mpaka majirani zetu 25 floor, I mean Kenya. So humu ndani tarajia kuweza kukutana na Joh Makini, mwamba wa kaskazini, G Nako, G Wara Wara, Moni Central Zone kutokea Idodomia, Stamina Shoro Bwanz all the way from Moro Town, Rosa Wari, Rosary, lakini bila kumsahau Khaligraph Jones kutokea 25 floor Aire. Oi, sisi wote tumebaki like what? Like da. Cause hii ngoma da watu wameweza kuporomosha verse ile kinoma noma. So we are still waiting ile bonge moja ya collab ambayo bidada NANDY aliweza kuitease kupitia IG account yake. I'm talking about, tunaisikilizia ile DM kuweza kurespondi. Mimi naitwa Daddy Father of Six Babies. Dondosha comment yako hapo chini. Nataka kuweza kujua ni nani ambaye amepasua ile kinoma noma airwaves za hii hapa collab mpaka wanasema like da. Oi, mimi ndo Daddy Father of Six Babies, Kelvin KO. Until next time, man. Say what? Poor.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.